Bodi ya Nyama Tanzania tumeandaa mafunzo haya kwa wahudumu katika mabucha ya nyama, lakini pamoja na wamiliki wa mabucha ya nyama kwa lengo la kuwapa elimu. Sisi katika majukumu yetu ya msingi huwa tunafanya kaguzi mara kwa mara kwenye machinjio, tunafanya kaguzi kwenye maduka ya nyama kwa maana ya mabucha, tunafanya kaguzi kwenye magari yanayobebea nyama. Sasa kutokana na mapungufu ambayo tumekuwa tukiyagundua wakati wa kufanya kaguzi zetu, tumeona kwamba suluhisho pengine, yani makosa yamekuwa yakijirudia kwa sababu ya pengine uelewa mdogo wa watu wale ambao wanadili na hiyo biashara na usimamizi. Kwa hiyo sisi Bodi ya Nyama tumeamua tuandae mafunzo ambayo ni matokeo ya yale tuliyoyagundua wakati tunafanya kaguzi. Kwa mafunzo haya yanakwenda kuwajengea uwezo kama nilivyosema awali, wanaofanya kazi kwenye machinjio, wanaofanya kazi kwenye maduka ya nyama kwa maana mabucha, na pia wale ambao wanabeba magari, wanabeba nyama kwenye magari na watu wengine kwenye eneo la thamani. Lengo ni kupunguza makosa hayo ambayo yamekuwa yanatufanya kila wakati tuwapige faini na nini, ambao si lengo letu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hii biashara ya nyama inakuwa na utaratibu rasmi, kwa sababu sisi tunaamini kwamba mafanikio ya tasnia hii ya nyama, mafanikio kwa maana katika kuongeza mauzo nje, mchango wa tasnia ya nyama katika fedha za kigeni, katika ajira na pengine pato la taifa, ni ushirikiano katika sisi Bodi ya Nyama pamoja na wao wadau ambao wanafanya hizo shughuli. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi kabisa tuwe tunaandaa mafunzo haya katika mikoa yote, tunaelimisha kutokana na yale mapungufu ambayo tumekuwa tukiyaona kwenye kaguzi zetu. Na nawashukuru watu wa Dar es Salaam ambao leo tupo, kwa kweli wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kuna watu zaidi ya 100 ambao wameshiriki katika awamu hii. Kwa haya ni mafunzo ya awamu ya kwanza, na naamini tutaendelea kuyaandaa mara kwa mara namna ambayo tutakuwa tunapata nafasi na pia watu wanapokuwa wengi ambao wanakuwa wanahitaji mafunzo haya. Pamoja na Dar es Salaam, mafunzo haya tumeshafanya Dodoma, tumeshafanya Arusha, na mpango wa bodi ni kufanya mafunzo haya katika mikoa yote, lengo kumfikia kila mdau ambaye anahusika na nyama awe amepata elimu ya namna ya kufanya biashara, namna ya kuzalisha na mambo yote ambayo yanahusu na nyama. Sheria inataka kwamba mtu ambaye anakuwa kwenye duka, kwenye bucha la nyama awe anapimwa afya kila baada ya miezi 6, maana ili kuangalia kama ana magonjwa ya kuambukiza au la, kwa sababu nyama ni chakula na nyama hakuna ganda kwamba kuna ganda utalitoa then uipike. Nyama ni chakula moja kwa moja. Kwa vitu kama hivyo, lakini pia matumizi ya nondo, sababu tunajua nyama tunaning'iniza kwenye nondo, lakini inatakiwa nondo ambazo hazishiki kutu. Kwa wengi unakuta hawafahamu hivyo vitu. Katika kaguzi zetu tumekuta mapungufu kama hayo. Tunasema watu wasitumie magogo, watumie mashine. Mtu anatakiwa ajue kwa nini tunasema usitumie gogo, tumia mashine. Kwa hiyo zote hizo ndio elimu ambazo tumekuwa tukizitoa. Lakini pia namna ya kuhifadhi nyama. Kuna watu wengi wamekuwa wakipata hasara, hawajui tu namna ya kuhifadhi nyama. Labda mimi nikwambie ndugu mtangazaji kwamba kwa mujibu wa wataalamu wanasema nyama iliyolala ndio nyama nzuri. Nyama ni nyama kuliko ile nyama ambayo imetoka machinjioni leo asubuhi unao kwenda kununua. Wenyewe wataalamu wanakuambia bado ule ni msuli, haujawa nyama. Kwa hiyo nyama ikilala lakini ili iweze kuwa nzuri ni namna ambavyo utaitunza vizuri. Kwa hiyo zote hizi elimu tunakuwa tunawapa wadau wetu ili waweze kuboresha biashara zao. Lakini pia tunajua nyama ina mikato mbalimbali, inategemea na matumizi yake. Wataalamu wana namna ambavyo wanasema kuna nyama kwa ajili ya supu ni nyama ya eneo fulani, nyama kwa ajili ya kuchoma ni kwa ajili inakatwa sehemu fulani. Kwa hiyo haya yote haya katika mafunzo tunaotoa, tunatoa mpaka mafunzo namna hiyo, namna ya mikato ya nyama kutokana na mahitaji ya mteja wako. Mteja wako unajua ni mamalishe, unajua nyama nzuri kwa ajili ya kupika supu inakatwa sehemu fulani. Huyu ni mteja wako wa nyama choma, unajua nyama choma nzuri inapatikana sehemu fulani kwenye mifugo. Kwa hiyo hayo kwa kifupi tunasema ndio mtazamo, ndio mlengo wa mafunzo yetu haya ambao leo tuko Dar es Salaam, lakini pia tutaenda kutoa na maeneo mengine.
Tasnia ya nyama vipo vingi vya kujifunza, na leo tumekuja kwenye mafunzo kwa ajili ya kuendelea kuboresha huduma zetu. Pia tumekuja kujifunza na vile ambavyo tulivyokuwa hatuvijui. Tunaweza tukapata mawili matatu tukaenda kuboresha vizuri huduma zetu. Inabidi tuboreshe huduma na tutoe huduma nzuri na tufate vigezo ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya huduma zetu, kwa sababu sisi tunalisha watu wengi. Nyama ni mboga kubwa sana.
Kwa hiyo sasa kama tutakuwa na huduma ambayo sio nzuri au tukachukua vitu ambavyo sio vizuri, pia tunaweza tukasababisha madhara katika jamii. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama tunaoshughulika na swala hili la kuuza nyama, takiwa tufanye ushirikiano ili tujue tunauza kitu cha namna gani na kina ubora wa kiasi gani ili kuwalisha walaji.
Mafunzo haya ambayo tunaenda kuyapata sasa hivi yatatujenga pia sisi ambao ni wadau wa nyama. Kama wadau wa nyama tutafaidika sana kutokana na zile kurupushani ambazo tunakuwa nazo kwa hawa bodi ya nyama, lakini pia yatatupa mwongozo ya kwamba hawa ambao ni wauzaji wa mabucha ndani ya tasnia yetu wanapata uelewa zaidi, kwa sababu sisi tutakuwa tumepata mafunzo, wao watakuwa wanapata uelewa zaidi wa nini cha kufanya na nini kisichokuwa cha kufanya. Pia tutakuwa na uelewa pia kwa ulipaji ulio mzuri.